Ndani ya Rada kama ilivyo taratibu yetu kuangazia masuala mbalimbali katika jamii, ikiwa ni siasa, utamaduni, elimu, afya, dini, burudani, yote hayo tunayangaza. Na siku ya Ijumaa kama si burudani, basi masuala ya dini hivi tunapata somo zuri kabisa, masuala ya ndoa, kujitambua, saikolojia, yote hayo tunayapata hapa hapa. Karibu sasa ndani ya Rada leo, kama ambavyo umemsikia tangu awali yule kiongozi ambaye nimekuwa naye hapa katika Tenga la Magazeti mpaka hivi sasa, tuko na Sheikh Musa ama Maajabu 18. Leo hii tukizungumza mada yetu kubwa kabisa ni kuhusiana na ni upi umuhimu wa majina katika ndoa. Ni upi umuhimu wa majina katika ndoa? Kuna umuhimu bwana wa majina, si ndio Sheikh?
Naam, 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 naam.
Katika swala zima la ndoa.
Ndio,
Sasa umuhimu huo ni upi utakuja kutuambia baadaye pale.
ndio,
Kwa ni mada yetu hiyo ambayo tunaitazama leo hii, ni upi umuhimu wa majina katika ndoa. Tunajua katika ndoa muda mwingine kunaweza kuwa na tatizo. Mimi John nimemuoa labda mwanamama anaitwa Janet, eh? Mimi jina langu ni John, nimemuoa mwanamama Janet.
eh,
Je, kuna shida hapa inaweza katokea kutokana na majina yetu ama kutakuwa ndo kuko vizuri zaidi?
ndio,
Basi Sheikh Musa leo hii atatuambia yote hayo.
kweli,
Lakini vipi kama hata mkitofautiana majina inakuwaje?
ndio,
Atatuambia nini tuzingatie katika majina wakati tunaenda kuoa, si ndio?
kweli, kweli,
Hilo pia tutakuja kulitazama hapa. Mimi ninapotaka sasa kuoa niangalie, nitafute kwa jina gani na kwa nini, umuhimu uko wapi.
mm,
Lakini maradhi je, kuna namna ambavyo tunaweza tukatibiwa kupitia majina, si ndio?
ndio,
Maradhi yetu mbalimbali. Maajabu 18 leo hii atatuambia vizuri kabisa yote hayo. Msikilizaji, mimi nikukaribishe sana. Kama una swali lako, una chochote kile, unaweza kutuandikia hapa sasa kupitia nambari 0783 882266, lakini unaweza ukapiga moja kwa moja ama ukauliza moja kwa moja kwa Maajabu 18 kwa Sheikh Musa mwenyewe, si ndio? Kupitia nambari 0712 335 000, moja kwa moja direct kabisa unauliza swali lako pale kupitia 0712 335 000. Kiliona kule basi talijibu pale moja kwa moja. Karibu sana Sheikh Musa, na kama ambavyo kukaribisha awali, kabla ya kujikita katika mada yetu, hebu tufahamu kuhusiana na Maajabu 18 ni nini hasa.
ndio, asante, ndio,
Kuna huyu mara ya kwanza leo anatusikiza, wako walipata manufaa tangu juzi, wamepata kidogo kusikia, lakini tumwambie msikilizaji kwamba leo pia kutakuwa na ofa hapa eh?
sawa, ndio, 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 kwa wanandoa.
Tutatoa ofa leo kwa wanandoa, lakini so leo tunazungumza masuala ya ndoa. Sasa mwanandoa yule ambaye yuko na sisi hapa baadaye mwisho mwishoni kule tunasema hivyo, tutatoa ofa leo kwa wasikilizaji wetu wa Morning Kiss ya Kiss FM.
Eh, eh,
Wangapi tutatoa?
kabisa, watano, watano, Tumeongeza watano, ndio,
Wangapi? Watano. Bwana tumeongeza kutoka watatu. Sasa wasikilizaji watano ambao watatusikiliza mpaka mwisho pale na kisha watapiga simu hapa, si ndio?
mm, ndio, ndio,
Basi watapata hiyo ofa ya kile ambacho kinawasibu wasikilizaji watano, akiwemo ndugu yangu mmoja ambaye tayari sasa hivi ananisikiliza.
kabisa, ndio.
Karibu tuanze kufahamu Maajabu 18, Sheikh Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa au Maajabu 18. Hili ni jina la nyongeza. Majina yana vitu vikubwa sana, lakini tukija Maajabu 18, cha kwanza kabisa Maajabu 18 ni ya jina la Mwenyezi Mungu, na katika Maajabu 18 bado hatujafika hata yani ajabu la pili bado.
Okay. Bado.
Bado tuko la kwanza. Kwa hiyo la kwanza, lakini hilo hilo ambalo pia mpaka sasa limeweza kufanya mambo makubwa, mojawapo likuwepo la kuondoa korona. Kwa hiyo hilo ni ajabu la kwanza, lakini Maajabu 18 yalikuja hivi kwamba sisi tukiwa wadogo, mzazi wetu ambaye pia ni baba yetu, yeye alikuwa na wake wawili, mama yetu na mama yetu mdogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakati tukiishi, kwa bahati mbaya mama yetu mdogo yani wivu ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo alifanya kitu ambacho sio sawa, kwa sababu mzazi wangu mimi alikuwa na tatizo la sikio, alikuwa na maradhi ya sikio.
Okay.
Kwa hiyo yule mama yetu mdogo akamwadresi kwa Kalimanzila mmoja enzi si tukiwa wadogo.
Nenda huko bwana, ndio.
Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka tulikuwa tumetoka shamba na mama yangu mimi, baadaye sikio lilikuwa limezidi sana, yule mama mdogo akamwadresi kwenda, lakini wakati mama anaenda yule mama ashatangulia kule.
Nenda kule bwana ukapata msaada.
Kwa hiyo akapewa dawa, ilikuwa baada ya salatu la asri, mama amemaliza kusali, akatuaga kwamba naenda kwa ni mzee ambaye Akaenda akapewa dawa, bana hii dawa kunywa ndo, yani hiyo kinywa sikio yani halitosumbua tena.
Anafika mara moja kwa mzee pale.
Kwa hivyo fika nyumbani mama akawa amezidiwa, na ndio ikawa mwanzo na mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nacho nikiwa mdogo, niko miaka kama 4, 5, ni kitu nakikumbuka. Kwa hiyo hata darasa la kwanza ilikuwa bado, maana yake nakumbuka kipindi kile sisi darasa la kwanza hadi upitishe ukishika sikio la pili ndo.
Mkono ukiweka hivi pita. Unaanza.
Kwa hiyo hizo ni ladha za zamani.
Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nacho. Kwa hiyo wakati nasoma na huku nasoma dini, nikisoma maneno ya Mungu kwamba Mungu amri yake ni kuwa na ikawa.
Okay.
Lakini kwa majina yake Mungu kupitia jina lake basi chochote kinakuwa. Ni kitu nilikuwa nacho toka Nilikuwa nafanya utafiti na kuwa nacho wakati nasoma na huku kitu kipo.
Okay. Udogoni yani bado.
Kwa hiyo nilivyoanza kujitambua na kuanza kufafanua baadhi ya maneno ya Mungu ndo nikaanza research rasmi. Kwa research ilinichukua miaka 13.
Okay.
Kufanya research ya jina.
Okay.
Unajua kuna majina na jina.
Jina ndio.
Unajua Ndio tunarudi sasa kwamba Mwenyezi Mungu ana majina mengi sana.
Jina gani sasa hiyo? Okay.
Si ndio?
Ndio.
Lakini 99. Sawa, sasa kuna jina ambalo pia ukimuomba kwalo kila kitu kinakuwa.
Okay.
Sijui umenisikiliza.
Nimekuelewa.
Ukitazama ni somo zito lakini tutaliongelea kipindi kijacho.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana majina mengi sana.
Lakini kuna jina.
Lakini kuna jina ambalo hili jina limeunganisha majina matatu.
Okay. Okay, sasa majina matatu.
Kuwa jina moja.
Ndio.
Na kidogo ni taaluma, lakini tunaweza tukagusa kidogo kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, qul huwa Allahu ahad.
Taaluma.
Sijui umenisikiliza?
Yes.
Hapa kaongelea majina matatu kwenye jina moja. Kwamba qul huwa Allahu, la pili ahadu, jina la tatu.
Okay.
Simesikia? Lakini Mungu anasema Allahu samad, yeye ndiyo mkusudiwa wa haya majina matatu.
Okay. Sawa sawa.
Simesikia?
Nimekuelewa.
Lakini Mungu akasema lam yalidi, hakuzaa. Cha kwanza hicho. Kwa maana hiyo, lakini akasema walam yulad, wala hakuzaliwa.
Okay.
Sawa? Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Mwenyezi Mungu hafanani na chochote.
Hafananishwi.
Kwa sababu ukisema mmoja maana yake kuna, unaweza kusema mmoja labda yuko hivi. Lakini Mungu anasema yeye hafanani na chochote.
chochote.
Kwa hiyo hapa kuna siri.
Okay.
Sasa hii siri katika utendaji kidogo inakuwa tofauti kwa sababu ni taaluma namna gani unaandika haya majina matatu kuwa jina moja.
Okay.
Hiyo ndio elimu.
Yeah, ndio hiyo sasa tu maajabu 18 huko tukina
Sijui Sasa ukija kwenye jina hili la Mwenyezi Mungu, yani tukihitaji chochote kinakuwa, na tukihitaji kuona chochote mwaka kesho nini kitakuwa, tutakisema hapa na kitatokea.
Oh, Bwana we.
Hayo ni mambo ambayo yapo hivyo. Ukiingia Instagram utaona kwamba sisi tuliongea hofu ambayo itatokea mwaka 2020, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 12 2019.
Mlizungumza na hofu kweli kaja ikatokea hofu.
Before, kabla haijatokea. Na tukaongea kwamba watu watadondoka, watakufa na joto litaongezeka. Tuliongea.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hata usipate shida, kuna baadhi ya chombo cha redio pia tulifanya interview tukaongea na hizo kumbukumbu zipo. Kwa hiyo ilivyokuja pia sasa itakuwaje maajabu 18 na wakati kuna hofu na maradhi? Tukasema haiwezekani, maana yake itakuwa sio jina la Mungu. Sasa tutaweza kusema tuna maajabu 18 wakati kuna maradhi na watu wanataharuki, na wewe tena ujipambanue kwamba mimi naweza nikasaidia watu na kutibu watu
wakati kuna shida inaendelea.
Kwa nini usitibu kwanza? Ni sawa na kusema mimi naweza nikafanya mtu akawa na mafanikio. Kwanza anza wewe.
Wewe umefanikiwa?
Kwamba bwana mimi naweza nikasababisha mafanikio, lakini kwanza nijianzie mwenyewe.
Wewe mwenyewe, yes.
Na katika imani pia Mtume anatufundisha kwamba tuanzie kuwapa watu wa nyumbani kwetu. Yaani tuanze kuwafundisha dini watu wa nyumbani kwetu kabla hatujaenda nyumba ya pili.
Sawa, lakini hii yote tuko tunadadavua tu kuhusiana na maajabu 18.
Ndiyo.
Sasa hebu msikilizaji apate kufahamu maajabu 18 sisi tunafanya nini katika masuala mbalimbali.
Sisi cha kwanza sisi tumejikita kwenye tiba. Historia hii ya research ina mlolongo mrefu, tutauongelea kipindi cha pili. Lakini hii historia baadaye ilitufanya sisi tukaenda nchi mbalimbali kusaidia watu, kwa sababu watu walikuwa wanashangaa namna ambavyo tunaweza tukatibu mtu kwa siku moja.
Okay, kupitia jina la Mungu
kabisa. Kwa hili ni jina ambalo tumeliandika. Kwa watu ambao ni Waislamu wanajua inakuwa kama kombe. Sawa, ni jina ambalo tunaandika lakini kwa rangi ya chakula. Ile food color ama zafarani. Kwa tukishaandika lile jina la Mungu, sasa likiwa kwenye maji tukikushika na tukikuombea, sasa Mwenyezi Mungu muondolee haya. Kwa sisi tunatumia amri. Unajua kuna tofauti kati ya dua na amri. Unapotumia jina unatumia amri. Kwamba tukisema bana hiki kitu kiwe hivi kinakuwa, kwa sababu kinachoenda kufanya ni lile jina.
Okay. Ambao
Maana yake isipofanyika basi hili jina sio la Mungu. Na isipofanyika maana yake sio Mungu. Kwa lazima iwe.
Sawa sawa. Hapo sasa nimekuelewa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatusikiliza wakawa wanasikia tu Maajabu 18, ameelezea hapo historia na research umefanya katika mataifa mbalimbali, si ndio?
Sisi research tumefanya miaka 13.
Miaka 13 hapa hapa.
Lakini Yani huduma sasa kwa miaka mingi sana tumeenda nchi tofauti tofauti.
yani huduma. Okay. Haya, umesikia hapo. Miongoni mwa maradhi pengine ambayo au yapi ambayo yanaweza yakazungumzwa kupitia Maajabu 18 yakawekwa kuwa mazuri, kabla ya kujikita kwenye mada yetu ya ndoa haraka kidogo.
Kwenye maradhi sisi tunaamini hakuna maradhi yoyote ambayo yanaweza akapambana na ile power ya Mungu. Na ukienda kwenye akaunti zetu zile utaona baadhi ya shuhuda, lakini sio hapo tu. Yaani sisi tunatibu kwa kifupi maradhi yote. Na kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba sisi tuna dini. Kwa sisi ambao tuko hapa pia studio tuna dini na tuna imani tofauti. Lakini kinachotufanya tumwamini Mungu ni jina la Mungu.
Jina la Mungu
kwa sababu historia ya jina la Mungu limefanya mambo makubwa. Sawa. Ukija kwa Nabii Isa ameweza kufufua hadi wafu. Sawa, akasaidia akatibu vipofu. Kwa hiyo jina la Mungu limefanya vitu vikubwa sana. Lakini pia hili jina la Mungu ndio limepelekea watu kumwamini Mungu. Sasa hivi hatumwamini Mungu kwa sababu tunaamini vitu na tunaamini watu. Sawa. Kwa hiyo ile uwezo wa kumwamini Mungu umepungua kwa sababu Mungu watu wenye uwezo amewaondoa. Sijui umenisikiliza. Kwa hiyo wamebaki watu bra bra ambao nafikiri kuna
watu wanawaamini watu badala ya Mungu.
Wanaamini watu badala ya Mungu, kwamba huyu mtu ana pesa tunamwamini, huyu mtu labda ni anaongea sana tunamwamini, huyu mtu ana magari ana vitu gani tunamwamini. Kwa hiyo tunapoteza uhalali, kwa hiyo Mungu anakuwa hawezi kutubariki.
Haya bwana, haya yote yalikuwa ni utangulizi tu kuweza kufahamu kuhusiana na Maajabu 18 ni nini, imekujaje. Ametupa kwa kirefu, lakini kipindi kijacho nafikiri tutaandaa hii mambo tufahamu zaidi utafiti ulivyofanyika na masuala mengine mengi, lakini kiufupi tu umemsikia hapa Sheikh Musa akituambia kuhusiana na masuala mazima kwamba Maajabu 18 inaponya maradhi ambayo pengine unaweza ile itibiki, maradhi yote Maajabu 18 inaponya. Sio maradhi tu, kuna matatizo ya kindoa, kifamilia, vitu kama hivyo, si ndio? Sasa mada yetu leo nasema ni upi umuhimu wa majina katika ndoa. Mimi naomba nikupe wakati sasa Sheikh Musa tupate kufahamu kuhusiana na upi umuhimu wa majina katika ndoa.
Cha kwanza tunapata uhalali kupitia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alivyotuumba alimfundisha Adamu ambaye ndio baba yetu wa imani kwamba alimfundisha majina. Kwa tunaanza kujifunza elimu ya majina kwamba elimu ya majina ndio msingi wa maisha yetu. Kwa mfano leo tupo hapa Kiss FM. Maana yake ukitoa hiyo Kiss unaweza ukafanya kazi zako, lakini hazina address. Kwa lazima upate jina. Kwa tunaanza kwamba Kiss FM, hilo ni jina. Kwa hiyo jina majina yameanza kwa Adamu. Kwamba Mungu alivyotuumba, cha kwanza alitufundisha majina. Sawa? Alivyotufundisha majina, sawa? Lakini pia malaika wakaambiwa tuelezeni. Mwenyezi Mungu anawaambia haya, nielezeni vitu hivi. Wakashindwa kwa sababu walikuwa hawana elimu. Kwa hiyo mwanadamu alivyoweza kuvifafanua vile, Mungu akaamrisha malaika wamsujudie mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ana thamani kubwa zaidi anavyojijua yeye.
Kwa hiyo ni kiumbe yani ambaye anayesujudiwa Baada ya Mwenyezi Mungu anayesujudiwa ni mwanadamu.
Yeye anachukulia rahisi.
Ndio maana tumeweza kukueleza kitu kimoja kwamba sisi Maajabu 18 tukihitaji chochote kinakuwa. Yaani chochote tukihitaji, chochote bana, tunataka kitu hiki kiwe hivi na kitakuwa. Kwa sababu tuna amri kupitia jina la Mwenyezi Mungu. Kwa unapotumia jina la Mwenyezi Mungu unakuwa na amri. Sasa tukirudi kwenye majina, hii ya utangulizi tumeitoa kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu majina. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ametufundisha sisi tuwaite watoto wetu majina mazuri.
Safi.
Sijui umenisikiliza?
Ndio.
Kwa hiyo tukija kwa kifupi sana, kwa sababu tukizama in deep kitaaluma watu wanaweza wasituelewe. Lakini tukija kwa ufupi ni kwamba tunaangalia majina mazuri kwa elimu ndogo ambayo sio ya kitaaluma. Kwa sababu Mungu anasema kwenye Qur'ani wa ma'alamnahu shera, hakufundisha Qur'ani mashairi. Kwa hiyo Qur'ani sio mashairi kama watu wengi wanavyoisoma. Sawa.
Sawa.
Qur'ani ni vitu vikubwa ambavyo yani ni kitu kikubwa ambacho kinazungumzia maisha yetu na vitu vyote ambavyo vinamhusu mwanadamu, kwa sababu ukija kwenye Qur'ani kuna vitabu vyote vinne. Kwa hiyo mafundisho ya Qur'ani sio mashairi, ni mambo ambayo ni sensitive Kwa hiyo sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaite watoto wetu majina mazuri, na majina hayapo kwa ajili ya utambulisho.
ambayo yako.
Hapana, majina yapo kwa ajili maalum. Majina ni mfumo wa maisha.
Bwana, majina hayako kwa yeye bwana Utambulisho.
utambulisho. Hapana.
Mfumo wa maisha ndio majina.
Kwa mfano sisi tunaenda labda Marekani ama tunaenda nchi yoyote, tunapoanza kuongea Kiswahili wanatutambua hawa ni Watanzania.
Yes.
Hawatambui kwa sababu ya majina, wala hatuulizani. Kwa hiyo majina ni kwa ajili maalum kabisa ya utawala wa mwanadamu. Majina. Kwa hiyo sasa tunapoenda kwenye ndoa, sawa, hapa ndio tatizo linapoanza. Wengi wetu sisi tunatamani badala ya kupenda. Sasa tunapotamani tunamtamani mtu ambaye pia hatumjui vizuri. Lakini tunapotumia upendo, maana yake utaanza kufanya research. Kwamba huyu mtu nampenda, hebu ngoja nimuone, unajua nampenda anavyovaa, nywele, anavyoongea.
Anavyoongea,
Kwa hiyo unaanza kumfanyia assessment.
Yes.
Sijui umenisikiliza?
Nakuelewa.
Kwa hiyo pia utajua na jina lake, lakini unapotamani unakurupuka.
Huyo.
Sasa unapokurupuka, maana yake utaenda utapeleka mahali, utafanya kila kitu, na ukishaoa sasa unaanza kumuona yeye mwenyewe original, vitu viwili tofauti na wewe ulivyofikiria.
Ulivyomuona kule.
Ni kwa sababu ulitamani. Kwa hiyo unapokuwa unatamani, maana yake huna uwezo wa kujizuia. Sisi tumeumbwa katika tamaa wanaume, lakini wana kina mama wameumbwa katika hisia zaidi. Ndio maana wao wanaweza wakajua mambo mengi hata kabla hajatokea, kwa sababu wapo karibu.
Wana hisia.
Ehe. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia umuhimu wa majina katika maisha ya ndoa ni kwamba kwa mfano sawa, wewe bwana unaitwa nani?
Mimi labda mimi naomba msikilizaji atupigie.
Tuanzie
Anaweza kaanzia kwangu.
Basi kabla hajapiga tuendelee kidogo.
Bwana unaitwa haya, mimi bwana mimi naitwa Lupokela.
Tuendelee kudadavua, au sio? Lupokela.
John Lawrence Lupokela. Tutumie Lupokela.
Lupokela. Kwa mfano Lupokela umemwoa labda dada mmoja anaitwa Yoyote.
Tuweke labda John, alafu labda tutafute yoyote.
Yoyote.
Irene tuweke.
Irene, yoyote. Na tumekuwa tunafundishwa kwamba bwana, ukioa, yani mke na mume mkioana mnakuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Umewahi kusikia hiyo?
Ndio.
Sasa hiki kitu kimoja ambacho hakina jina ni kipi?
Kitu gani? Okay. Sasa nishataja hapo jina langu hili. Inakuwaje?
Lupokela na nani?
Irene labda.
Na Irene.
Au tuweke nani? Umesema Binani? Bi Halima. Karibu. Hapo kwenye majina haya tunaangalia
Kwa mfano, labda Musa nikimuoa mtu ambaye anaitwa labda Mariam.
Mariam, yes.
Sawa. Maana yake maisha yetu ya ndoa yatakuwa ni ya hasara na hofu.
Okay. Basi na mimi niekee hapo. Umesema Lupokela na Irene.
Na Irene.
Na Halima.
Inaonekana Irene ndio kipenzi.
Hapana, huyo sio.
Okay.
Inakuwaje?
Halima na Lupokela. Hapa maisha yenu yanakuwa ni ya wasiwasi kwa sababu wasiwasi ndio maisha. Kwa hiyo maisha ya wasiwasi maana yake mtegemee hasara, mtegemee yani changamoto nyingi, kwa sababu majina haya yamebeba vitu vingi katika hesabu za kawaida ambazo zipo hata mtu ambaye pengine hajasoma sana anaweza kaelewa, kwa sababu tukichukulia Lupokela imesimama kwenye namba 6 kwenye wahid. Sawa, ikisimama kwenye wahid maana yake wewe una tabia moja ya msingi kwamba ni mtu ambaye hupendi kupelekeshwa.
Okay. Wakina Lupokela.
Ehe, na ni watu wenye misimamo.
Bwana huyu brother. Hebu ngoja tumsikie msikilizaji na kutoa ofa kwa mtu mmoja ambaye amefunga ndoa lakini, si ndio?
Sawa.
Atutajie jina lake na la mwenzie Wanavyoishi.
ili tuwaeleze wanavyoishi.
Alafu tutaendelea mada.
Na kama wana changamoto ni nafasi nzuri tuwape ofa waje ili tuziondoe na tuwashauri nini wafanye kwenye maisha yao ya ndoa.
Ofa ya kwanza hiyo kwa mtu wa kwanza sasa hivi risala la kwanza ili hapa apige simu hapa kupitia 0783882266. Tutoe ofa ya kwanza, atutajie jina lake na la huyo mwenzi wake wa ndoa. Tuwaambie yani Sheikh Musa hapa atuambie pengine tatizo liko wapi, shida iko wapi. Alafu baada ya hapo sasa risala pili tuendelee na umuhimu. Bwana
na nafikiri watumie namba yenu
nzuri zaidi. Hii hapa tupokee. Hello?
Ungevaa hii umsikie.
Ungevaa hii. Hello? Hello? Tunazungumza na nani? Pengine ungetutajia sasa jina lako na la mwenzio tuweze kukupatia hapa. Gabrieli na mwenzio? Hatujakusikia vizuri, nani? Gabrieli na mwenzio ni nani? Hatukupate vizuri shehe. Atu. Haya, asante. Umesikia Sheikh? Gabrieli na Atu, nafikiri ni Atu. Sasa muda umekwenda sana Sheikh.
Sawa.
Hebu tu kwa haraka sana maana nina matangazo hapa.
Sawa.
Watu kama wenye
Gabrieli na Atu.
Yes.
Cha kwanza hawa ni watu ambao yani family kwao ndio kitu muhimu sana.
Family kwao ndio kitu muhimu sana. Risala letu la pili yote utayafahamu msikilizaji. Uhondo unahamia risala la pili majina, utapiga simu hapa na huyu jamaa namba yake tutahifadhi, awe mtu wa kwanza kupata nini ile ofa ambayo tumeizungumza. Kwa hiyo msikilizaji, salia nasi. Na muda naona kama umenikimbia haraka kweli, mambo mazuri haya tena do. Haya. Simu mbili hapa.
Hamna neno.
Hebu tujibu kwanza yule. Bwana nishasahau yule. Alisema
yule yani bwana nani jina? Nimesahau kuandika.
Sasa yani ushaanza kutoa.
lakini kwa kifupi ni kwamba Yani wao kwenye ndoa yao kila mtu ana akili zake.
Okay.
Yani wapo kama familia lakini kila mtu ana akili zake na kila mtu moyo wake uko sehemu nyingine kabisa. Kitu ambacho sio hakitakiwi.
Okay, sawa. Sasa kuna rafiki zangu wengi sana. Ngoja tuende na hii. Yaani ile kusema jamani napokea. Na huyu tunakwenda kutoa ofa ya mtu mwingine. Kwa yule wa kwanza yule akutafute kwenye namba yako wewe. Hebu itaje ili
sasa namba yangu ni 0712335000. 0712 335000.
Sawa, twende na hii. Hello? Hello? Hello, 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 hello. Naomba tupate mtu wa pili alafu tuendelee na vitu vingine kwenye mastori pale tutapata mtu mwingine.
Na sisi tunachohitaji.
Amepokea. Habari za wakati huu, tunazungumza na nani? Karibu. Niko vizuri kabisa. Nazungumza na nani ndugu yangu? Bakari. Haya, basi tupatie jina lako pamoja na huyo mwenzi wako hapa kwa sababu tupo katika kipengele hicho kabla ya kuendelea na mada yetu. Karibu. Kipenzi chako anaitwa Hanifa. Haya, tunashukuru, asante sana. Yasema anaitwa Bakari na mwenzi wake wa ndoa. Na leo tunaangalia masuala ya ndoa jamani. Anaitwa Hanifa.
Kwa uchache ili tuende katika mambo mengine.
Cha kwanza Bakari ni mtu mwenye yani ni mtu mwenye upendo.
Bakari huyo.
Ni mtu mwenye upendo, lakini pia Hanifa pia isipokuwa shida iliyoko hapo ni moja tu kwamba wanasumbuliwa sana na yani shari za mashetani,
Okay. Okay, sawa sawa.
shari za mashetani. Kwa hiyo mara kwa mara wanakuwa na changamoto za hapa na pale, lakini zinasababishwa na mashetani.
Si wao. Kwa si wao wa ndani wao.
Si wao wao, yani mashetani ndio yanaleta hizo changamoto.
Wako vizuri. Shida.
Lakini pia huyu bwana Bakari ni mtu mwenye usingizi mwingi wa kutosha.
Analala sana.
Ana usingizi wa kutosha.
Ana usingizi wa kutosha. Mimi anaweza kawa halali au namna gani, lakini yuko na usingizi.
Yuko hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hana shida kupata usingizi.
Okay. Basi sawa, tutarudi na wewe msikilizaji kufahamu mengi mazuri. Sasa hivi ni Bwana Richard Mtambi, mwalimu mkuu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa. Simu ni nyingi sana, tutakuja kupokea. Kuliko karibu sana msikilizaji ambaye ndio kwanza unaungana na sisi. Hii ni Morning Kisa Kiss FM, uko nami naitwa John Lawrence Lubokela. Asante Isa Dete, Isa Muhammad, mjukuu wa mzee Dete, mzee wa Msuli, mzee wa busara, ambaye pia niko naye hapa katika upande ule wa production. Shukrani pia kwa wale ambao wametuandikia ujumbe mfupi maandishi. Asante kwa wale ambao wametufollow pale Instagram kama Kiss FM Tanzania, YouTube ambao wamesubscribe, wamepata nafasi nzuri ya kuona interviews mbalimbali ambazo tumefanya na wageni wetu. Kiss FM Tanzania, habari tunapokea. Bwana Isa Dete, sio kila maajabu ni maajabu.
Ndio.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa na nakupata vizuri sana.
Sio kila maajabu ni maajabu, na sio kila ajabu ni maajabu.
Ni maajabu. Ndio. Nani?
Maajabu ni yale yanayotibu.
Ni kweli, ni kweli.
Maajabu ni yale yanayofanya nini?
Yanayotibu.
Yanayotibu. Kwa sababu unaweza ukawa na maajabu alafu si maajabu.
Ni kweli.
Kila mtu anaweza akatengeneza ajabu lake, lakini ajabu la kweli ni ajabu ambalo linatibu. Kwa hiyo jumlisha hapa mzee, ajabu na kutibu, lazima upate maajabu yenye kutibu. Sasa maajabu sio mabaya, maajabu mazuri. Bwana, kuna mwingine anaweza akawa anajiuliza maajabu 18 ni jambo gani? Nafanya nini kuweza kufahamu ama kupata msaada kutoka maajabu 18? Wacha nikwambie bwana, kwa wale wote rafiki zangu ambao mnanisikiliza sasa hivi, ukiwa uko Tabata, Dar es Salaam hiyo, ukiwa uko zako Chake Chake, wapi hiyo Zanzibari, ukiwa uko zako pale Mombasa unanisikiliza, ukiwa uko zako sijui Tanga, Kilimanjaro, kote Tanzania kiujumla, unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, maradhi sugu. Nikisema maradhi sugu bwana, namaanisha maradhi yaliyoshindikana. Sasa kama umekata tamaa kuhusiana na maradhi ambayo yanakusumbua, tafadhali ndugu yangu, unaweza ukapata ufumbuzi na ukapona kabisa kutokana na maradhi ambayo uko nayo. Maajabu 18 ndio jibu sahihi kwa ajili ya maradhi ambayo uko nayo. Hawa ni wataalamu na mabingwa wa kutibu magonjwa yaliyoshindikana na kutatua shida mbalimbali. Sio maradhi tu au magonjwa. Kuna mwingine kwenye ndoa kila siku bwana, unaweza kushangaa mbona kwenye ndoa mke anaangalia kushoto, wewe unaangalia kulia.
Ndio.
Shida nini?
Kiuliza kuna nini?
Huelewi.
Uelewi.
Sasa hii ni shida, hili ni tatizo ambalo linahitaji pia ufumbuzi, si ndio? Ufumbuzi unaopataje? Basi kuangalia namna ya kurekebisha, ushauri na saha, mambo yamekaa vipi na vipi, basi yote hayo unayapata pale. Sasa nikwambie wanafanya nini labda. Bwana, ni jina tukufu la Mwenyezi Mungu. Maajabu 18 inatoa huduma, huduma jamani, ni huduma kupitia jina tukufu la Mwenyezi Mungu. Ukifanyiwa huduma na Maajabu 18, mabadiliko utayaona kuanzia siku ya kwanza mpaka ya tatu. Hebu wasiliana nao sasa hivi wakati nazungumza nawe kupitia nambari 0712 335 000. Narejea tena hapo ni 0712 335 000, lakini pia 0737 611 733. Bwana, Instagram Maajabu 18, YouTube Maajabu 18 TV, website ni www.maajabu18.com. Bwana, Maajabu 18, karibu tukuhudumie. Tuko ndani ya Kubwa Kuliko. Shukrani za pekee kwa wale wote ambao wameshirikiana nasi katika Kubwa Kuliko, hasa kwa wadau mbalimbali ambao walitoa maoni yao. Bwana, vyoo bwana, vyoo nasikika vyoo imekuwa ni shida kweli kweli, na vyoo sio shida kwamba vijajengwa vizuri, viko ambavyo vimejengwa vizuri, lakini balaa lililopita hapa tumeona, yaani kila mvua
Vyoo tatizo. Kwanza umesikia pia, umesikia hata mamlaka ya hali ya hewa nchini bwana.
jana wamezungumza.
Wamezungumza. Kwa hiyo wakati tunaelekea katika mvua hizi na hizi mvua ambazo zimenyesha bwana, kuna watu wao Kazi yao wanasubiri tu ile mvua ikinyesha tu.
Aha. Kazi yao ndogo tu.
Mvua ikinyesha wanakwepa gharama. Kwa hiyo bwana anakuta wanazibua vyoo.
Ndio.
Lakini pia sasa yale maji yanatiririsha katika ile mitaro, tunasema yale maji ambayo yanapita, kwa sababu tunajua katika nyumba nyingine kuna wengine huwa maji yanaingia katika nyumba zao ndani, lakini pia
Ndani mule mtu anakuta ndani kama kuna chemchemi.
mwingine ni akiona ile nani pale ile aende dukani lazima akanyage yale maji.
Shida nini? Okay.
Kwa hiyo bwana, imekuwa ni changamoto kubwa sana, ni kero kwa mitaa mbalimbali.
Licha ya hivyo, mvua imemalizika, mule ndani maji bado yapo.
Ndio. Ni kweli.
Kinachotokea sasa, ule mgando unaganda mule. Utakuja kuambiwa na wenyewe ambao wanapata hizi ada. Tumezungumza na Rehema, Bi Rehema Ali, yeye ni afisa afya kutoka manispaa ya Temeke, si ndio?
Ndio.
Wilaya ya Temeke. Hebu tukamsikie pengine kuhusiana na hili swala ambalo tulikuwa nalo tangu Jumatatu. Tumesikia baba wenye nyumba, tumesikia serikali za mitaa, tumesikia hao ambao wanapata shida, wote wamezungumza uzibuaji wa vyoo huko katika mitaa tunayotoka. Maafisa afya wanalitazama vipi hili? Ametujibu.
Kwanza yale ule uchafu ambaye anatoka kwenye yale shimo yake ambayo ilikuwa imehifadhiwa yanaingia kwenye
Tunaendelea.
Ngoja kwanza nimalizie mambo yangu.
mfereji ya maji kwenye mtaro ya maji ya mvua, lakini
Haina noma. Asante mzee.
Fresh.
kwa kwamba yale maji ya mvua tunakanyaga tunashimba, lakini mengine yanaingia kwenye vyanzo vya maji, yanaenda wanasema sehemu yanapita na nyingi zaidi, yanaweza kuingia ndani ya kisima.
Ukifunga nani watu wasikie.
Ina maana kwa njia moja au nyingine yanaweza yakawa sababu kwanza kupata magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine ya tumbo ya uchafu kutokana na uchafu, sababu kinyesi lazima kisiwe contained eneo lake maalum, hakitakiwi kusambaa kwa sababu madhara ya kiafya kama haya kutokea.
Imebaki nani kidogo, kwa tujaribu kuchanganya zile pointi zenyewe.
Kama
Labda
Anasema hii inaleta athari kubwa sana. Madhara ni yapi? Umemsikia afisa afya na lipi ambalo huwa analifanya. Bado tuko na Sheikh Musa hapa. Sasa tunaendelea, ni upi umuhimu wa majina katika ndoa? Sheikh Musa, tuendelee pale tulipoishia kabla ya kuanza kupokea kwa mara nyingine simu.
Cha kwanza sisi tunashauri watu kabla hujaingia kwenye ndoa kwanza ufanye research, umjue mtu unayetaka kuwa awe mume wako aidha awe mke wako.
Okay. Yes.
Mwisho wa siku mnakuja kuleta shida kwenye jamii, na chanzo kinaanzia kwenye ndoa. Hata wezi, watoto wa mtaani na vitu vingine, chanzo kinakuwa kwenye ndoa, kwa sababu ule upendo unakuwa sio endelevu. Ni kwa sababu ni upendo ambao kwa asilimia kubwa ulikuwa na mjumuiko kwa sababu tu ya tamaa.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa kwa ajili ya upendo hasa kutoka moyoni wa dhati.
Okay. Wa dhati ule, yes.
Kwa hiyo sisi tunawashauri watu kitu kikubwa sana wafanye utafiti. Na zamani wazee wengi walikuwa kabla ya kuoa wanafanya research, bana, mtoto wangu nafikiri yule binti. Kwa hiyo kuna vitu vingi hawasemi, lakini walikuwa wanafanya utafiti wa vitu vingi.
Atakufaa.
Kwa hiyo tunapokuja kuoana tunakuja kuwa kitu kimoja, aidha kitu kimoja maradhi.
Ndio.
Kuna watu ambao baada ya kuoana tu wanakuwa ni nyumba ya maradhi. Kuna watu baada ya kuoana ni nyumba ya furaha.
Okay.
Kuna watu baada ya kuoana wanakuwa ni watu wa hofu.
Ndio, ndio. Kwenye ndoa.
Watu baada ya kuoana ni watu wa matatizo. Watu baada ya kuoana ni watu wenye mali. Sawa? Kwa hiyo kuna watu ambao baada ya kuoana tu kuwa kitu kimoja, mke na mume, hicho kitu ndo moja katika vitu ambavyo tunavisema, kwa sababu mwanadamu tunahitaji vitu 16 tu, hakuna zaidi. Kwa hiyo aidha ni furaha, aidha maradhi au hofu, mali, nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunakisema, na sisi tunatoa kama tulivyosema hapa ofa ya watu watano
Huduma. Wale wenye changamoto ya ndoa.
yani wenye ambao wako kwenye ndoa na ambao wana changamoto za ndoa.
Ndio.
Unajua ndoa ni ahadi, na kama ni ahadi afu umekiuka, maana yake unastahili adhabu, au sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunasema kwa kweli, yoyote mwenye ndoa ambaye atakaye kuja pale Maajabu 18, nafikiri ataona.
Hebu tuende na hii simu kabla ya kuendelea kufahamu sasa nini cha kuzingatia. Au umesema kuzingatia ushauri wenu, lakini mimi najuaje sasa kwamba hii ngoma ngumu hii, kwamba hapa nifai? Nitajua jua vipi yani katika haya majina? Hebu twende hapo kwanza. Hello? Hello, hello. Hello?
Jipanga huyo kupitia 0783882266 nitapokea simu yako hapa, alafu tuambie jina lako na la mwenzako wa ndoa, kisha Sheikh Musa hapa akatupatia ufafanuzi kidogo kuhusiana na ninyi, lakini baadaye pale katika Domo Tupu tutakuja kuhitaji watu watano ambao tunasema tunawapa ofa bure wenye matatizo, lakini yes, watu watano ambao hata kwanza watupigie tuwasikie kupitia Morning Kiss, tusajili majina kwamba kipiga kule mnawaona tu moja kwa moja.
Ndio. Ofa bure kabisa, hata sasa hivi ya ndoa waje tuwape furaha. Na tusajili majina yao, wakija pale Maajabu tunawahudumia.
Halo,
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
tunazungumza na nani kutoka wapi? Ali kutoka Pugu, Dar es Salaam, ndio?
Ndio, ndio Sheikh. Asia.
Haya, tulia.
Sisi hatuangalii, tunachambua kulingana na research ambayo tunaifanyia.
Baki hapo hapo. Ah, sasa amekata, nitaka abaki.
Sasa bahati mbaya ndo kakata. Lengo ni kwamba tunajaribu kuchambua. Kwa mfano hali ni watu ambao ni wabinafsi. Sasa kama wewe ni mbinafsi, sawa, yani unapenda chako kiwe chako, lakini na mke wako pia yuko kwenye msimamo huo namba A.
Hey.
Kwa hiyo na yeye ni mbinafsi, na yeye anataka chake kiwe chake. Unaona hapo kuna nini? Tunajaribu kuonyesha elimu kidogo sana, yaani haihitaji yani kusoma hujui hata picha, kwamba huyu yuko kwenye nafsi, yuko kwenye Ali, yuko kwenye ahadu, ni mmoja, sawa, kwenye jina la Mungu ambalo ni ahadu, ni mmoja.
Hii ni elimu.
Kwa hiyo huyu ni mbinafsi, sijui umesikia, na mke wake pia ni mbinafsi. Sasa hapo inakuwaje?
Ah, yani kwa hiyo inaangaliwa herufi zile.
Eh, sijui umenisikiliza.
Ah, okay. Hebu tuhitimishe ya mwisho hii alafu tuendelee.
Sawa
Baadaye pale tutakuja kutoka kwa wale wenye matatizo, lakini hii ilikuwa ni kusoma dodoso zile, kuzisoma.
sawa, dodoso.
Tunazungumza nani kutoka wapi? Karibu. Hello, hello.
Halo, halo, naam,
Tunakusikia, karibu.
halo, halo,
Tunakusikia mama yetu, karibu. Ah, huyu mwanamama bwana tulikuwa hajapunguza sauti ya redio.
kabisa. Anasikiliza kote kote, na ndo hasa
Lakini mwanamama huyu ambaye na yeye alikuwa anataka afahamu jambo.
unajua, nikwambie kitu katika dunia hii, usipomthamini mke, hesabu kwamba tayari utakuwa maskini, na ndio chanzo cha familia na taifa.
Napoteza. Tumalize hii hapa, maana mwanamama amekata yeye, tulikuwa tuwe naye hapa.
Okay, sawa.
Halo,
Halo,
tunazungumza na nani kutoka wapi? Karibu.
ndiyo dada Rehema, habari za Gongo la Mboto? Salama, karibu. Ndiyo Patrick. Okay, kwanza cha kabisa ni kwamba familia yenu ni yenye kuheshimika, sawa. Ni familia ambayo inaheshimika, yaani wewe na yeye, kitendo cha kuoana ni watu ambao mnaheshimika, lakini mnaogopwa, lakini mambo mengi sana yanakuwa hayaendi, yaani kunakuwa na uzito sana, na hata ndani ya familia ama ndani ya mji wenu, kama nyumba yenu inakuwa ni nzito sana.
Okay,
Sijui unanisikiliza dada Rehema?
anapata
Halo,
bwana, naona ametoka.
halo. Eh,
Hii ni kwa unaangalia zile zinaitwa
herufi unajua jina ni salamu. Sijui umenisikiliza.
Okay.
Jina ni salamu. Kwa hiyo kama ni salamu,
Tutakuja kuhitimisha maana naona sehemu muda unanikimbia. Sasa hivi twende tukapate dondoo ya afya, alafu tutarudi hapa na Sheikh Musa kuendelea kuzungumza naye. Lakini leo tumeangalia masuala ya ndoa, umuhimu wa jina na masuala ya ndoa, lakini kuna masuala ya maradhi vile vile. Nafikiri kipindi kijacho, hebu tujaribu kutazama masuala hayo mengine, maradhi huwa yanakaa vipi na vitu vinginevyo vingi sana.
sawa.
Hii ni Morning Kiss, endelea kuwa nasi mpaka wakati ambao tutagana hapa. Sasa hivi twende tupate kidogo kusikia hapo kuhusiana na masuala ya nini.
Morning Kiss na sasa ni
Haya bwana, tumerejea baada ya habari za biashara na uchumi. Sasa Sheikh Musa, mimi nikupatie wakati huu wa kuzungumza kuhusiana na hii mada tulikuwa nayo na hitimisho lako ni lipi hasa kwa wale wanandoa, vitu kama hivyo. Lakini hii msikilizaji, tuwekane sawa. Tulikuwa tunafanya nini Sheikh Musa hapa? Tuwaangalia kulingana na vile kisomo cha kinavyotaka.
Yeah. Yaani sisi tumejaribu Kuwaeleza kulingana na research ambayo tumeifanya.
Yes, na vile ambavyo mnavyoishi.
Unajua maisha yana mwingiliano mkubwa sana. Tunajaribu kutoa mifano midogo. Kwa mfano, mtu anaitwa matatizo, mtu anaitwa shida, mtu anaitwa mateso. Sisi wote tunaishi mtaani, tazameni hawa watu wanaishije. Kwa hiyo majina ni salamu. Kwa hiyo hizi salamu unakuwa kila siku anavyotajwa anaombewa huyu mtu matatizo, kwa hiyo anaombewa, ni dua yani. Kwa hiyo ni salamu ambazo zinakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tunaposema watu tuite majina mazuri ama Mtume anavyosema, maana yake anatutakia mema sisi. Kwa hiyo tunakuja kwenye majumuisho ni kwamba sisi, mtu yoyote ambaye ni mwanandoa na ana mateso aidha kwa kutokuwa, unajua mnapooana mnakuwa mnapendana sana, lakini mwisho wa siku mnakuja kuishi katika mifumo yani kama chui na paka. Hivi ni vitu ambavyo havikubaliki, na sisi tunasema ukija Maajabu 18 kiukweli hutoamini. Yaani hutoamini, lazima tufanye vile unavyohitaji, lazima, kwa sababu ile ni ahadi ambayo mmekula wote mbele ya watu, mbele ya mashahidi, mbele ya mashehe, mbele ya wachungaji, si mbele ya viongozi wa dini. Sasa inakuwaje muishi katika misingi ambayo sio inayokubalika? Kwa hiyo sisi ukija kwetu sisi hatubahatishi, na lazima utaona namna gani, hata kama pesa upewi, lazima pesa upewe.
Hebu tutazame wale ambao tuliwaahidi watano. Sasa ningepata ile tutani. Sasa msikilizaji, kama kuna changamoto yoyote ile ya masuala, leo tumeangazia masuala ya kindoa. Unaweza kupiga nambari 0712 335.